Subscribe my YouTube channel, Sammy Love. Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Mimi naota mguu. Mimi nakwambia kweli. Wakishinda Jumatatu mimi naota mguu. Mimi nakwambia mimi si mkubwa, mimi wewe mdogo, mtoto wangu wa nne. Wakishinda leo Jumatatu mimi naamka na mguu mzima. Hao wamezoea kukosa. Ili fungu la kukosa. Sijui bwana, haikufaa tambuu popo itafaa wapi bwana?
Unasema Unasema hawezi akashinda.
Haikufaa tambuu.
Kwa sababu gani ambazo zinasababisha kwamba
Hawezi kushinda, timu hawana ya kushinda. Wakishinda mimi Jumatatu naota mguu.
Una maana gani kusema hivyo? Hawana kikosi kizuri au?
Wewe mdogo kuliko mie. Na siku zote dua ya mzee Mungu anaiweka karibu sana. Huyu mdogo wangu ndio maana asemi chochote. Anajua bwana Ngulumo akisema lake alirudi nyuma. Sijui umenielewa? Mmembwaga moyo. Sikutoka wapi wala wapi kwetu bwana.
Ndio mashabiki wanahitaji kujua sababu ni nini.
Kwanza nimpongeze katika ahadi nzuri alizoweka duniani hizi. Unajua kuota mguu mwingine ni faraja kuacha magongo eh? Kwa hiyo anasema yeye kaona ahadi nzuri. Kwa mimi nimpongeze itimie ili mradi aweze kurudisha mguu wake.
Mdogo wangu usijali.
Wewe umesema wafunge, sababu ni nini?
Wakishinda sababu tunazijua si watu wazima, nyewe watoto.
Ya, mashabiki wanahitaji kujijua sababu ni sababu zipi ambazo waweza kufanya.
Mashabiki sio wote wenye akili. Katika mashabiki 10 pale Simba mwenye akili anakuwa huyu, walobakia wote.
Ndio, wape sababu hata mbili hizo ambazo zinaweza kufanya wasifunge.
Sababu tunazijua sisi.
Wanahitaji kuzifahamu kama ni moja au mbili watajie.
Sio kila kitu kisemu ya hadharani, nifuate nyumbani nikwambie.
Azam ana nini mpaka asifungwe?
Azamu timu nzuri.
Kivipi?
Katufunga Yanga goli 2.
Lakini kumbuka Simba anapocheza na Azam siku zote wanatokaga sare. Ile una shughuli.
Hakuna sare wala kijola. Sijui umenielewa?
Wewe unamaanisha nini hapo?
Mimi hakuna sare wala kijola. Wamejitahidi kujifariji wende wakanyanyue kwapa upande wa pili. Maana huku kote washashindwa. Sasa huu upande wa pili naye pia wameitafuta nongo, sasa hivi wanajuta kwa nini walikwenda kushiriki. Mimi ninachokuomba, nitafute Jumatatu maskani yangu pale kwa mkungu wa DM.
Unataka kusema kwamba ile kombe anachukua Azam?
Kombe la Azamu sio kwamba wanachukua. Kombe tayari washachukua Azamu, bado kulipandisha kwenye boti tu.
Lakini kumbuka Simba wana
ndugu mtanda bwana Kolonda Mgelo kulima naye.
Kumbuka Simba wana mchezaji mzuri ambaye anaitwa Fred.
Nkulongela.
Unamjua Fred? Unamjua Fred?
Fred nani bwana?
Fred wa Simba unamjua?
We.
Amewafunga hadi Yanga.
Yule hajawafunga Yanga.
Amewafunga hadi Yanga.
Yanga wamefanya nusu ya ile nyumba isianguke ukuta kwa sababu ile jirani yetu. Sijui umenielewa?
Fred anaonekana sana wa moto sasa.
Ukuta ulikuwa unaufa. Sasa baada ya kuwekea gogo wakaona bora uanguke tujenge upya. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata pale ule ukuta ushaanguka. Nangojea mwakani hapo tuangalie tena ujengaji wa timu mpya.
Fred anaonekana wa moto sana siku hizi. Leo anawafunga Azam.
Bwana Fred wa moto wapi? Wa moto kwa watoto wenzie. Akikutana na watu wenye akili sio wa moto.
Mbona Yanga kawafunga?
Kufunga goli moja Yanga. Kufunga goli moja Yanga. Tumenusuru. Kwa sababu huo uongo unaweza ukatumika wa kunusuru.
Yanga mliwapa Simba goli.
Kunusuru, kwani wewe ile hali ulikuwa hujui ilivyo? Ile hali wewe hujui kuiona. Watu wamewasubiri viongozi watoe macho. Sasa sisi kwani ule kiongozi wa Simba turai geni au Mangungu? Sie tunamtaka tumuone kwa akiwa na jicho moja. Sisi tunampenda tumuone vile vile alivyo, tupate kuzungumza naye, tunywe naye chai.
Unafikiria Simba wamekoma wapi hasa mtani wako?
Timu yao mbovu yote wanatakiwa wafumue, wadawakishe wachezaji waliobakia pale 4 au 5.
Wachezaji wa Simba.
Waliobakia kucheza mpira pale 4 au 5.
Wataje?
Hapana. Kuwataja Simba haramu. Kuwataja wachezaji wa Simba haramu.
Wataingia ndani ya kikosi cha Young Africans. Wataingia katika kikosi cha Young Africans wachezaji hao.
Wale wakitolewa mmoja mmoja akiletwa Yanga wote watacheza. Kwa sababu pale Simba tatizo lao pia kocha hawana.
Benchika.
Benchika sio kocha, yule Benchika ile jina lake tu. Yule alikuwa anachezesha mpira huko kwa Arabu. Huku mpira mchezeshe mtu. Kama mtu anakosea mpandishe kiwango. Mkude si yule pale. Mamelodi mpaka ameomba po. Au Mkude ukumuona wewe? Sasa alivyokuwa Simba alikuwa vile.
Cha ndugu mtanda kulonda mgero kulima naye. Kwa heli.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.